Jambo mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV na karibu kufata taarifa zetu za siku ya leo, ambapo msomaji wenu ni Juma J Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe We Wilonja. Kwanza ni vichwa vilivyounda habari hizi. Fizi, raia mmoja amejinyonga baada ya kusalitiwa na mpenzi wake huko Fizi, makao makuu ya tarafa la Fizi, siku ya tatu ya tarehe 6 Novemba mwaka 2024. Tutakuwepo huko Mwenga ambapo wapiganaji watatu wa kikosi cha Redi Tabara wamejisalimisha kunako jeshi la serikali FARDC tarafani Uvira siku ya 4 ya tarehe 7 Novemba mwaka 2024. Tutamaliza taarifa zetu za habari na habari zitokazo huko tarafani Uvira ambapo mzalendo mmoja aliuawa kwa risasi na baadhi ya askari jeshi wa taifa FARDC ndani ya mtaa wa Kagenge, kata ya Kalundu, mjini Uvira siku ya tatu ya tarehe 6 Novemba mwaka 2024. Hii ni Tukutane TV, karibu. Tunaanza taarifa zetu mpendwa mtazamaji na habari zitokako huko Fizi. Raia mmoja amejinyonga baada ya kusalitiwa na mpenzi wake huko Fizi, makao makuu ya tarafa la Fizi, siku ya tatu ya tariki 6 Novemba mwaka huu. Tunao Dynamic Malembe hana habari zaidi.
Habari hizo zenye masikitiko na zenye kushangaza za kijana huyo aliyeitwa kwa jina la Etienne Mwando maarufu Verekase ametoweka dunia baada ya kukutwa amejinyonga ndani ya nyumba yake, na kwenye kifua chake palikuwepo na maandishi yanayosema kwamba nimekufa kwa ajili ya mapenzi, jambo ambalo limewashangaza walio wengi, huku wengine wakisema ni kitu cha kusukumwa.
Kwa sasa acha tuwapashe na habari zitokazo hapa mjini Baraka. Zaidi ya nyumba 9 zimevamiwa na wezi wenye kushikilia mapanga ambao bado kujulikana, huku wakiwaacha wahanga wa nyumba hizo na majeraha makali sana. Wizi wa kutumia mapanga umeshamiri sana hapa mjini Baraka, ukitendeka katika kata tatu: Kalinga Kusini, Matata na Kibonjwa ya kwanza. Nyumba 9 ndizo zimeingiliwa mnamo siku hizi tatu kuanzia Jumatatu ya wiki hii hadi leo, wakifanikisha kuiba vitu mbalimbali na kuacha na piga mapanga wenye nyumba zao. Kitendo cha hivi karibuni ni cha Bwana Medari, mkaaji wa Kalinga Kusini, kuingiliwa na wezi hao, kuibwa kila kitu na kupigwa mapanga. Baraza la vijana hapa mjini Baraka limelaani vikali vitendo hivyo vinavyoendeshwa na vijana hao wasiojulikana bado, na kuomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kutekeleza yale yaliyoahidi kwa raia wake, kuwalinda wao na mali zao. Tukutane TV tulifika eneo alikopelekwa Bwana Medar ajili ya matibabu kwenye kituo cha afya cha Mwangaza hapa mjini Baraka na kutueleza namna gani alivyovamiwa. Huyu hapa anajieleza.
Kwa majina naitwa Medar mwenyewe Tuibuchwa. Niko Mkongomani, niko baba mzazi wa watoto watatu.
Ndiyo. Na labda watu wangependa kujua nini ilikukuta zaidi na ilikuwa namna gani?
Sawa sawa. Ilikuwa mapande ya saa 3h du matin, saa 9 ya usiku. Nikasikia nyuma ya mlango watu wengi wanaongeongea. Afu siku nikawazia swate ni bunakucha tu, ni watu biko napita paske kunyumba ni karibu ya balabala. Mais d'un coup nikasikia ile foule ya batu inaingia mpaka mu parcelle. Sasa banaingia mu parcelle baka gonga lijiwe kumulango. Sasa balipiga jiwe kubwa kumulango, mulango ikaresiste. Bakapiga pour la seconde fois, mulango ikaitika na bote bakaingia mpaka mwangu kuchumba kusalo, bakaforce mulango wa kuchambre aussi bakaingia. Et puis bakaanza matorture pale, ndo bakaniambia nilete makuta. Nikasema mie sina makuta, sina kwanza, si nini ndakula kesho. Na pale pembeni pale kwa porte-monnaie yangu, muangalie mule franga yote zimtakuta mule mubebe. Bakanilomba nilete simu, nikawaambia kama simu yangu ilala kumoto, na vile nilikuwa na bibi yangu vile asha kimbia nyuma ya étagère mashangazi mfunika ba kumuona mtoto iko nalia.
Bakaanza nipiga mavipanga kila fasi yenyewe wanapenda kupiga piga kupiga piga kupiga piga, na ndio yale yenyewe unaona niko hapa hivi.
Asante sana. Na je, serikali ilishafanya kitu chochote juu ya hii situation yenye ilikufikia?
Mpaka saa hii siyaona hata mtu mmoja wa serikali, paskile saa ya usiku tulitoka pale, tulikuwa accompagné na wazalendo ndio wakashindikiza mpaka hospitali, mais sikuona hata mtu mmoja wa serikali alifika pale kwa kutuassister. Mpaka saa hii hapa kwa hospitali sina hata mtu mmoja wa sécurité anakia nifanyia hata suivi vilikuwa.
Tutoke hapa mjini Baraka na tarafani Fizi, mpendwa mtazamaji, tujielekeze tarafani Mwenga. Wapiganaji watatu wa kikosi cha Red Tabara wamejisalimisha kunako jeshi la serikali FARDC tarafani Uvira siku ya 4. Tubaki hapa hapa mjini Baraka, mpendwa mtazamaji, na habari zisemazo kuwa upepo unaoendelea kuvuma hapa mjini Baraka kila kukicha imesababisha maafa makubwa kwa wakahaji wa mji wa Baraka, huku boti 4 zilizokuwa bandarini zenye quality kubwa za usafiri na mizigo zimepasuka na bidhaa yote kuteketea ziwani Tanganyika, na idadi za nyumba ambazo zimerukwa na paa bado kujulikana. Dynamic Malembe hana habari zaidi.
Mtazamaji, ilikuwa ni saa 5:30 asubuhi ndipo upepo huo ulianza hadi mida ya jioni na kusababisha kuvunjika kwa mitumbwi au boti nne kwenye eneo tofauti tofauti za mji wa Baraka. Habari tulizo nazo TKTV baada ya kutembelea eneo la tukio ni kwamba kwenye pwani au bichi ya Mwemezi palikuwa na boti mbili. Hata hivyo, kwenye bandari ya Matata kulipasuka boti nyingine kwa jina la MV Furahisha, na vile vile kwenye pwani ya Mshimbaki, bandari kubwa iliyopo mjini Baraka, kulitokea pia maafa ya boti nyingine kwa jina la MV Kikabavuge. Katika mitumbo yote tofauti tofauti kuliripotiwa kupotea vitu mbalimbali vyenye thamani kama vile simenti, mchele, unga wa mahindi, sabuni na vinywaji vingine kadha wa kadha. Tujulishe kwamba upepo huo pia ulisababisha nyumba mojawapo katika mji wa Baraka kuruka mabati. Ziwa Tanganyika limekuwa lenye kusababisha ajali siku zote hizi kutokana na upepo na tabia za wamiliki wa maboti kupenda kupakia mzigo kupita kiasi.
Tubaki na wewe tena Dynamic Malembe na habari zitokako huko tarafani Mwenga. Wapiganaji watatu wa kikosi cha Red Tabara wamejisalimisha kunako jeshi la serikali FARDC tarafani Uvira siku ya 4 ya tariki 7 Novemba mwaka huu tunao. Karibu Dynamic Malembe uweze kutupa habari kamili.
Shukrani kwako ndugu Juma J Masuku. Ni kwamba wapiganaji hao wa kundi la Red Tabara walioko kijijini Tabunde ndani ya sekta ya Itombwe groupement ya Bashimukinji ya kwanza tarafani Mwenga walienda kujisalimisha kunako jeshi la serikali ya Kongo FARDC kwenye makazi yao ya Bijombo huko Bavira tarafani Uvira. Habari tulizonazo za mahali zinaeleza kwamba wapiganaji hao wa Red Tabara walijisalimisha na silaha mbili aina ya AK-47. Tukumbushe pia mnamo tarehe 1 Novemba mwaka 2024 wapiganaji wengine watatu wa Kanali Rukanda Michel Makanika walijipeleka kunako serikali huko Bijabo. Shirika la raia la wananchi wa Kongo Sosiko RDC katika lugha la Kifaransa limetoa wito kwa wapiganaji wengine wa kivita wanaozunguka msituni kuweza kufuata njia iliyo sahihi.
Tumalize taarifa zetu za habari na habari zitokako huko tarafani Uvira. Mzalendo mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi na baadhi ya askari jeshi wa taifa FARDC ndani ya mtaa wa Kagenge, kata ya Kalundu mjini Uvira siku ya tatu ya tariki 6 Novemba mwaka 2024. Hatutokuacha Dynamic Malembe, tupe habari kamili.
Mzalendo huyo kwa jina la Alemu Meza Matumaini wa kundi la Rene Itongwa, kama alivyoripoti Keleve Bwija, mratibu wa muhundo na mtafiti katika masuala ya usalama, anaeleza kwamba sababu halisi ya mauaji hayo bado kujulikana, isipokuwa tu kwamba kulikuwa na majibizano kati ya wazalendo na FARDC. Shirika la raia la wananchi wa Kongo Sosiko RDC limelaani vikali kitendo hicho cha kutoa wito na kutoa wito kwa mamlaka zote za mitaa, vyombo vya sheria kufanya uchunguzi pasavyo ili sababu za ukweli za mauaji hayo zijulikane. Nikiripoti kutoka mjini Baraka, mimi ni Dynamic Malembe wa TKTV.
Asante sana mwenzangu Dynamic Malembe kwa kuweza kutuhabarisha siku ya leo. Ni hapa ndipo tumefika tamati ya taarifa zetu za habari za siku ya leo, ambapo msomaji wenu ni mimi Juma J Masuku, kwa nyuma kamera ni Pepe Wewe Lonja. Tunatoa tena shukrani zetu za dhati kwa Dynamic Malembe kwa kuweza kutuandalia ripoti hizo zote.
Na mpendwa mtazamaji, usikose kusubscribe, kulike na kushare. Tuachie komenti hapo chini, tunahitaji kuwa bora zaidi ya jana, maana Tukutane TV ni kisima cha habari.